Hofu ya kufa katika ndege ni moja ya kitu cha kawaida sana, licha ya ushahidi mwingi kwamba uwezekano wa kupata ajali katika ndege ni mdogo sana. Kwa wale waliowahi kupanda ndege wanalijua hili. Wacha tuone taratibu tukaangalie teknolojia hii ya ajabu itakayoweza kupunguza ajali za ndege duniani. Usafiri wa ndege ndio unasemekana kuwa usafiri salama duniani ukilinganisha na usafiri mwingine. Kuna watu wamekuja na njia mbalimbali zitakazoweza kupunguza idadi ya ajali za ndege duniani, na mojawapo ni hii iliyopendekezwa na Vladimir Tatarenko. Vladimir Tatarenko alipendekeza kuundwa kwa ndege ambazo zitakuwa na sehemu kuu mbili, yaani Vertical Cab na the cockpit. Vertical Cab ni upande wa abiria na the cockpit ni upande wa marubani na mabawa ya ndege, ambapo upande wa abiria utajitenga na upande wa marubani pindi ajali itokeapo. Unaweza kusubscribe chaneli hii au kulike chaneli hii ili uwe wa kwanza kutazama video zangu mpya ninazoziachilia. Pindi ajali itokeapo, upande wa abiria yani vertical cab unajitenga na upande wa marubani na kisha kutua chini taratibu. Vertical cab na parachuti mbili zitakazoiwezesha kutua salama katika ardhi au kwenye maji, ambapo watu hawataweza kudhurika hata kidogo. Tatarenko anaeleza muundo huu wa ndege hautarahisisha usalama tu, pia utarahisisha upakiaji wa abiria. Hii ni kwa sababu vertical cab itawaruhusu abiria kupanda ndege hiyo wakiwa eneo tofauti na kiwanja cha ndege, kisha kupelekwa kwenye barabara ya lami na kuunganishwa katika upande wa injini za ndege. Hii inaweza kurahisisha mchakato wa usafirishaji na kupunguza msongamano katika viwanja vya ndege kutokana na ndege nyingi kupakia watu katika eneo moja. Wazo hili la Vladimir Tatarenko lilipingwa na watu wengi. Wapo wanaodai muundo huu wa ndege una changamoto nyingi. Watu wanasema ndege hii inahitaji gharama kubwa. Pia wapo watu wanaosema ndege hii haitaweza kutua katika maeneo yenye milima na watu wengi. Pia kuna watu wanauliza, je, vipi kuhusu marubani watakaobaki katika pande utakaoripuka?
The 99.